Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kubwa lililotufanya tuwe hapa na tuwaite nyinyi waandishi wa habari ni kwamba tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka huu, ndani ya wiki hii tutakuwa na tukio moja kubwa sana la kihistoria, ikiwa na maana kutakuwa na mkutano maalum wa wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkutano huu ni mkutano ambao chama kimeonelea kuna umuhimu wa kufanyika mkutano kama huu, na mkutano huu ni mkutano ambao una walengwa husika ambao kama chama tumeona ni lazima tukakutana, tukapeana taarifa, tukajadiliana mambo mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu walengwa wa kwanza kabisa wa mkutano huu ni wenye viti wa mashina wa mkoa wa Dar es Salaam. Zamani tulizoea kuwaita wajumbe wa nyumba kumi ama mabalozi wa nyumba kumi. Sasa hivi wanaitwa wenye viti wa mashina wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wajumbe wao wale wanne katika kila shina. Wanatakiwa ni wahusika wa kwanza wa huo mkutano. Lakini wahusika wa pili ni kamati za siasa kwa ngazi ya tawi pamoja na ngazi ya kata pamoja na jumuiya zote tatu, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya UWT kwa ngazi ya tawi na kwa ngazi ya kata. Kwa hiyo hao ni wahusika. Watatu ni wenye viti wetu wote wa serikali za mitaa wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Hao ndio wahusika. Lakini wengine ni madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, wao ni wahusika. Wengine ni wabunge wetu wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, ni walengwa ama wahusika wa mkutano huu, pamoja na viongozi wetu wale wa kamati za siasa za kila wilaya ni wahusika muhimu sana. Sasa mkutano huo ni mkutano ambao kama nilivyosema kwamba ni mkutano maalum wa wana CCM. Lakini siku hiyo pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda atapata nafasi ya kuwaambia wasimamizi wa ilani wasimamizi wa ilani wenye chama chao, tunaozungumzia wenye vitu wa mashina pamoja na wengine wote nimewataja, kwamba wanataka wapate taarifa kutoka kwa mkuu wa mkoa kwamba ni mambo gani ambayo yamefanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sasa hilo ni jambo ambalo sisi kama chama tunasema ni sehemu ya sisi kupata taarifa na kujua utekelezaji. Tunaamini utekelezaji wa ilani umetekelezwa kwa asilimia kubwa sana chini ya rais wetu shupavu jemedali, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Nadhani sisi wote ni mashahidi kwa kile ambacho amekifanya. Sasa wanasema kuna muuza duka na mwenye duka. Sasa ni wakati wa muuza duka kutoa taarifa kwa mwenye duka ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa mkoa ataeleza mafanikio ambayo ndani ya serikali ya awamu ya tano yaliyofanywa chini ya rais wetu. Lakini tu niseme tu kwamba tunalisema hili, rais wetu amekuwa muumini mzuri kwamba maendeleo hayana chama. Lakini japokuwa kwamba maendeleo hayana chama, lakini chama chetu sisi ndio kimeingia mkataba na Tanzania wa kuongoza kwa muda wa miaka 5. Sasa yale ambayo yanafanywa kwa ajili ya Tanzania lazima tuyaseme na watu wajue kitu gani kinachofanyika. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii ni sehemu ya kiutendaji ndani ya chama ama ni sehemu ya kiutendaji ndani ya serikali. Lakini mkutano huo utakuwa na mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa mkutano wetu huo, mkutano maalum wa CCM mkoa wa Dar es Salaam, ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakulwa. Yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo. Lakini katika shughuli hiyo pia tutakuwa na mlezi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam, mama yetu Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Samia Suluhu Hassan. Yeye atakuwepo kwa nafasi ya kwamba yeye ndiye alipewa jukumu La kuwa mlezi wa chama katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Lakini viongozi wengine mbalimbali wote wanaalikwa, watakuwepo, na ratiba yetu itaanza saa 5. Kwa hiyo niombe wana CCM tujitokeze kwa wingi uwanja wa Uhuru, au wengine wanasema uwanja wa Taifa, au wengine wameshaanza kusema shamba la bibi. Kwa hiyo naomba tufike pale ambapo ni wilaya Temeke, tujitokeze kwa wingi, na vikundi vya hamasa pia ni sehemu ya waalikwa katika huo mkutano. Vikundi vyote vya hamasa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam nao ni sehemu ya waalikwa katika huo mkutano. Lakini pia tutakuwa na burudani pia, kwa sababu burudani zipo, tumejipanga, burudani zitakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa na burudani mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni vizuri kama wana CCM tukaitikia wito, lakini pia ni sehemu ambayo kwa mara ya kwanza wana CCM wa mkoa wa Dar es Salaam watapata nafasi ya kukutana na katibu mkuu, lakini watapata nafasi ya kukutana na mlezi pia wa chama mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa mambo ya msingi sana ya kueleza kwamba mkutano huo ni mkutano maalum wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, na walengwa nimeshawasema. Kikubwa tu rai yangu niombe tayari muda mgeni rasmi anapofika pale akute tayari wahusika. Sisi wana CCM tushajaza zile nafasi, tuko pale tukisubiri kupata maelekezo ama kupewa taarifa.
Kwa jina naitwa ndugu Yusuf Maji Naso, ni mjumbe wa halmashauri kuu nawakilisha mkoa wa Dar es Salaam, na tuko hapa kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inaongozwa na mwenyekiti wetu mama yetu mpendwa Mama Keti Sylvia Kamba, na mbele yenu hapa ni wajumbe wa kamati ya hamasa ya mkoa wa Dar es Salaam. Kuna wajumbe wengine wawili ambao wanawakilisha jumuiya ya wazazi pamoja na jumuiya ya UWT, wako kwenye majukumu mengine ya kuelekea katika tarehe 5. Kama alivyosema katibu wa siasa na uenezi mkoa wa Dar es Salaam ndugu yangu Comrade Mwakifamba, tuna tukio kubwa ndani ya mkoa wa Dar es Salaam ambalo litafanyika siku ya tarehe 5 mwezi huu wa 10 pale uwanja wa Uhuru. Na nia na madhumuni ya mkutano huu hasa ni kujiweka sawa pia kwa hasa wakati huu ambao tunajitayarisha kwenda kwenye chaguzi za serikali ya mtaa. Kwa hiyo nisisitize, ni mkutano wa ndani wa Chama cha Mapinduzi. Tunakutana wana CCM kuambiana yale ambayo tunatakiwa kufanya ili kuhakikisha katika chaguzi za serikali hizi za mtaa ambazo zinakuja tunakwenda kushinda ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na kikubwa kwa sababu mkoa wa Dar es Salaam ni kioo cha Tanzania. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kuwa mitaa yote ambayo iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, mitaa karibu 565 ambayo iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tunahakikisha mitaa hii inakuwa mitaa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ni mkutano muhimu, na waomba wana CCM wote wajitokeze kwa sababu tutakuwa na mambo mengi ya kuongea ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na la pili, nia na madhumuni ya mkutano huu pia mwenyekiti RC wetu Mheshimiwa Paul Makonda naye atakuwa na ajenda ya kuwakilisha yale ambayo yamefanyika ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kutueleza wana CCM wakati tunaelekea kwenye hizi chaguzi za serikali ya mtaa, kutuambia nini kimefanyika na yapi ambayo tutaenda kuyaongea kule. Na kikubwa pia ni kuambia tu wana CCM, lakini pia kuambia wana Dar es Salaam kuwa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kimejipanga kushinda, na kushinda tutashinda kwa sababu tumejiandaa kushinda. Na hii ndio ajenda yetu na slogan yetu na tunaenda nayo. Kwa hiyo niwaombe pia waandishi wa habari, mnakaribishwa siku ya tarehe 5, mweko pale tujumuike pamoja nasi ili tuweze kuambia wana Dar es Salaam lakini Watanzania wote yale ambayo yanafanyika, lakini makubwa ambayo yanafanyika katika hii awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Mimi namuita mwanamume wa shoka kwa sababu mambo ambayo ameyafanya ndani ya umri wangu, ndani ya miaka hii 40 sijawahi kuyaona. Ni mambo mengine yanasadikika, lakini yamefanyika. Kwa hiyo Watanzania wana haki ya kuambiwa, wana haki ya kuelezwa makubwa ambayo yanafanywa chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo niwaombe tu waandishi wa habari na nyie muwe washuhuda pale, mnakaribishwa sana. Tutafanya sherehe pale kubwa ndani ya wana CCM. Nadhani kama mwenezi alivyosema, tutaanza sherehe yetu kwenye saa 5 na itaendelea hadi nyakati za jioni. Na mgeni rasmi atakuwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Bashiru Ally Kakurwa, pamoja na mlezi wetu, pamoja na baraza la wazee ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimeelekeza katika level zote, mikoa, kata, wilaya, mabaraza ya wazee yawepo na wazee washirikishwe ndani ya chama, kwa sababu Bila wazee hawezi kwenda. Kwa hiyo pia tunawaomba sana wazee wetu wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam waweze kufika, watakuwa na nafasi yao kubwa pale na tutawawekea nafasi ili na wao waweze kujumuika na wana CCM.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.